Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, tunayo sababu ya msingi kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi bila nguzo yoyote. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho. Ufalme wote uko mikononi mwake. Mwenyezi Mungu aliyeumba mauti na uhai ili apate kutujaribu nani aliyekuwa mcha Mungu. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii mkweli, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wote na kila atakayefuata mwenendo wa mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, leo nataka nizungumzie mada hii inayohusiana umasikini na utajiri. Je, ni kweli kuna watu Mungu ameweza kuwafanyisha wawe na utajiri na wengine maskini? Au kupata ni kadari au kukosa ni kadari, tutajuaje? Ndugu zangu Waislamu, hii mada ni mada mtambuka sana. Na kama huna utulivu wa akili yako, unaweza kila unalofanya unaingia kwenye shiriki bure. Au kama uelewa wako ni mdogo, kila unalofanya utakuwa unamsingizia Mwenyezi Mungu bure tu. Kumbe ni wewe kichwa chako hakiko sawa, hakijatulia, hakijui nini cha kufanya. Si kila jambo ambalo unaweza ukalifanya ukasingizia ile kadari ya Mungu. Hapana. Katuleta duniani akatuwekea na vyanzo vya maisha, yani resources wazungu wanasema vyanzo vya maisha. Waarabu Mwenyezi Mungu akawekea mafuta chini, petroli akawekea chini na diesel na mafuta ya taa, ili wachimbe wapate pesa, na ile pesa waigawane wote pale Waarabu wote, na wazitoe sadaka ili waweze kuendesha maisha yao na maisha ya watu wengine. Mungu akaziumba nchi za Afrika, akaziwekea mito, bahari, mabonde, milima, dhahabu, almasi na kila aina ya dhahabu, wanyama. Na Mungu akatutaka tuwahurumie wanyama. Mungu akatupa akili sasa namna ya kuweza kutengeneza zile resources alizotupa Mwenyezi Mungu ili ziweze kutunufaisha sisi sote, kama vile kuchimba gas iliyoko Tanzania, kama vile kupata rasilimali ya madini ili tujenge mabarabara, tujenge majumba, mahospitali, mashule na kadhalika. Sasa ukijikuta wewe kwamba hutumii vile vyanzo alivyokupa Mwenyezi Mungu ili vikusaidieni nyinyi, usianze kulaumu mtu. Naomba hii mada muielewe vizuri. Siku moja nilikuwa nazungumza na Mwarabu mmoja yuko kutoka Omani, Maskati. Akaniambia, Mwaipopo, naona Waislamu wengi wa Afrika kazi yao kuwalaumu Waarabu. Kwa nini hawatoi Afrika? Kwa nini hawatusaidii Waislamu Afrika? Akaniambia hiyo Omani, wa Omani wote sio wengi, tuko milioni 7, tuko milioni 3 na laki 5. Miaka kama 6 iliyopita. Milioni 3 na laki 5. Hivi watu milioni 3 na laki 5 tunaweza tukawasaidia watu wako milioni 60 Tanzania, tunaweza tukaisaidia Kongo, tukaisaidia Burundi, tukaisaidia Rwanda, tukaisaidia Uganda, tukaisaidia Nigeria. Sisi hawa watu Waarabu hawa. Akaniambia miaka 30 iliyopita nyuma Omani ilikuwa ni giza. Wallahi ananiambia yule Mwarabu. Anasema tulikuwa tukilala kwenye nyumba za matete, matete yanasukwa. Ilikuwa ni joto la hatari. Akaniambia yeye mwaka 72 amerudi Omani, alizaliwa huku, akarudi Omani, anaongea Kiswahili vizuri sana. Baada ya kurudi Omani akataka kufanya mpango arudi Afrika, lakini marehemu baba yake akamwambia usirudi, kaa hapa hapa tupambane mwanangu. Hali ilikuwa mbaya, ni jangwa, ni giza. Ananiambia yeye yule Mwarabu.
Anasema Sultani Kabusi akatoka huyu mtoto, acha yule marehemu baba, huyu kijana aliyekufa juzi, mtu mzima sasa hivi, alikuwa anasoma Uingereza na amekuwa training soldier kule Uingereza kwa sababu ni mtoto wa mfalme, royal family. Akaja yule kijana paka pale Omani, akampindua baba yake, akaanza kuijenga Omani. Ndio hali hii imefikia sasa hivi, Omani imejengeka. Akasema baba yake Kabusi aliyepinduliwa alikuwa ameamua tu kuwatesa wale Waarabu. Mali ilikuwa ni nyingi sana katika nchi ile, nyingi sana. Na alivyokuja yule mtoto akatumia akili aliyompa Mungu na elimu, akainufaisha ile nchi. Akaniambia Dubai haina mafuta, haina petroli, ni biashara tu. Kafungua milango ya biashara, Dubai imekuwa ni sawa na Ulaya. Akaniambia sasa Watanzania lazima mjue, wakati sisi tunatoka huku Waarabuni kuja Afrika, Waarabuni ilikuwa ni nchi imechoka kuliko Afrika. Wallahi naomba mnisikilize hii mada. Akaniambia Waafrika mlikuwa na maisha kuliko sisi Waarabu. Lakini Waarabu tulivyoamua sasa kufungua akili zetu ili tuishi kwa kila alichotupa Mungu, tumeweza kuishi, tunakula na kusaza. Sasa hivi kwa akili ya kawaida kweli sisi tukusaidieni nyinyi wakati nyinyi mna resources nyingi kuliko sisi? Kweli jambo ndio la kutulaumu? Amuoni mnatuonea Waarabu? Nikafikiri nikaona ni kweli. Sasa hata huko Afrika watu wengi sana uwezo wetu sisi upo katika uwezo wa kulaumu tu, sio uwezo wa kujiuliza kwa nini, nifanye nini, nifanye nini. Waafrika wengi nikiona mwenzangu ana maendeleo, hakuna ninachofanya ila ni kumfanyia ushirikina nimloge. Kama sio ushirikina nimfanyie majungu afukuzwe kazini. Kama sio majungu nimfanyie husuda yule bwana apoteze kazi. Yani ndivyo sisi tulivyo. Mzungu akikuona wewe unapata umefanikiwa kwa njia hii, anaumia sasa na yeye afanye nini ili yeye afanikiwe zaidi kuliko wewe. Kama Messi amecheza mpira huu kapata pesa, Ronaldo naye anahangaika ili ya kumzidi Messi. Hiyo ndio maarifa. Sasa sisi wa Afrika hatuko hivyo. Sisi tuna roho za husda. Wallahi nakwambieni. Hiki kitu ndugu zangu ni huwa nakizungumza sana leo na mwana kizungumza. Na mtu ukimwambia hivyo anakuambia wazungu sisi unajadili wazungu karne hii. Wamekuachia nchi yako, fanya basi. Oh, wanatuwekea vikwazo. Kwa nini wakuwekea vikwazo na maana wamekuzidi maarifa? Bado hujajiongeza. Yaani huu ndio kweli, bado hujajiongeza. Wewe ukitaka kujua kwamba Afrika ni watu wa ajabu, mtu profesa anatoka chuo kikuu. Profesa ni mtu anayetegemewa kutoa mawazo yake ya taaluma yake pale. Watu wananufaika kutoka yeye. Anatoka pale anakwenda kugombea ubunge wa jimbo moja. Anaenda kushughulika na jimbo moja, profesa Mwafrika. Hivi mzungu anaweza kufanya mambo ya namna hiyo kweli ndugu zangu wa Tanzania? Ndugu zangu wa Afrika kweli? Kwa hiyo profesa na elimu yake yote anachoangalia ni pesa, kwamba nikiwa mbunge mshahara wangu utapata milioni 12 au 15 nitachukua. Nikichukua na malupulupu, maposho na nini, kwa mwezi sikosi milioni 17, 18. Nitapata gari kwa haraka, nitajenga nyumba ndani ya miaka 5, nitapata mikopo, nitaweka mashamba na magari na watoto watasoma. Lakini nikikalia uprofesa huu hapa chuo kikuu, nitaishi kwa mshahara wangu milioni 3, 4, 5. Nikifanya research huko ndio nitapata visenti kidogo. Sasa mimi nimesoma, nina degree 3, nitakaaje hapa chuo kikuu? Kumbe hajui yeye ni hazina. Kazi anayoifanya pale ni kubwa kuliko yule mbunge. Yeye anazijenga nafsi za watu. Sasa tunarudi upande wa pili. Sasa hapa panataka mtu awe na akili na maarifa ya kutosha. Kuna watu wengine anaacha kufuata utaratibu wa kuendea maisha, anasingizia ni kadari. Yaani hataki kufuata utaratibu wa Mungu. Yeye akiamka amekaa kijiweni, hataki kufanya kazi, akikosa pesa anakuambia Mungu kapanga. Anaambiwa mpeleke mtoto shule, ampeleke mtoto shule. Anakuambia Mungu kapanga. Huu ni ujinga, na ukifa utakwenda kujibu, utawajibika motoni. Mtu anaumwa sukari, daktari anamwambia kula dawa hii ya sukari, usile chakula hiki chenye sukari wala chenye sukari. Anakula dawa za sukari na huko anakula chai, anakula masoda. Baadaye anakuja kuoza mwili, anakuambia huu ni mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wewe, usiwe mtu mjinga namna hiyo. Huu ni mpango wa shetani. Wewe ni mjinga na ukifa unakwenda motoni, umeidhulumu nafsi. Mungu kaleta maradhi ili kutupate mitihani.
Si kila anayeugua ugonjwa basi ndio njia ya kifo. Kuna watu wanaishi na ukimwi miaka mpaka 50. Kuna watu wanaishi na sukari na pressure miaka 30 mpaka 50. Kwa nini wewe Mungu kupa maradhi unamsusia Mungu? Na Mungu amesema msikate tamaa na rehema za Mungu. Mfano wa pili, wewe unataka mtoto. Jamani, ili tujue kuwa ni kadari ya Mungu, lazima tufuate utaratibu. Tufuate zile principle za maisha. Unataka kupata mtoto, lazima utafute mke. Ukishampata mke lazima umuingilie. Ukishafanya tendo la ndoa, ndipo ambapo utajua sasa mimi nitapata mtoto. Sasa pale ukikosa mtoto utaoa mke mwingine. Upati mtoto utakwenda hospitali kucheki afya yako. Hizo ndio principles za kutaka mtoto. Daktari atakupa ushauri wa kidaktari utafata. Ukiona umeshindikana ushauri wa kidaktari, sasa umejaribu madaktari kadhaa mabingwa, sasa pale utasema hii ni kadari ya Mungu, ni mpango wa Mungu, na mwachia yeye sasa Mungu apitishe shani yake. Sasa wewe hujafanya hayo, unasema mimi namwachia Mungu. Haya nimeanza kuyazungumza jamani, hata upande wa utajiri au maisha haya. Watu wasifikiri umaskini tulionao watu eti huo ni mpango wa Mungu. Hakuna mpango wa namna hiyo, tusidanganye. Kwanza kuna watu wanaishi na mali za watu. Wewe kama Mungu amekupa pesa utoi zaka, ina maana unaishi na nguvu ya mtu. Zaka ni haki yake Muislamu asiyekuwa nacho apewe. Kwa hiyo wewe kaa na kukaa na pesa yako, kama utoi zaka kwa Mungu utawajibika tu. Sio mpango wa Mungu kwa watu walio. Sasa tunarudi tumalizie na maradhi. Kuna watu wamenipigia simu, wengine wanasema shehe, sisi tumekata tamaa. Wallahi mtakwenda kujibu kesho kwa Mungu. Msifanye mambo ya ovyo kama hayo. Waislamu tunaambiwa tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu wana visukari, nataka nikuelezeni hili nalo ambalo watu wengi wamekuwa wakitufuata, tunawapatia tiba na inshallah Mwenyezi Mungu anawaletea wepesi, wanapona. Lakini nachotaka niseme ni kwamba huwezi kupona kwa miujiza. Miujiza imepita, ilikuwa ni kazi ya mitume. Kupona ni gharama. Kuondoa tatizo lolote mwilini. Kwa hiyo usidanganye akili yako wala usidanganye watu kwamba unaweza ukapona kwa miujiza. Haipo. Fuata taratibu za tiba. Sasa kuna watu wana matatizo ya sukari na kuna watu wana sukari za kishirikina. Sukari ya kishirikina iko wazi. Ukila dawa haishuki, mwili wako unazidi kugonjeka. Kila taratibu unayofuata haikubaliki, mwili wako unabaki pale pale. Hii ni sukari ya kishirikina. Sukari ya Mwenyezi Mungu, kila dawa ukafuata taratibu anazokuelekeza daktari, lazima sukari yako itakaa sawa. Lakini bado zipo dawa za mitishamba, na hapa ndipo watu wengi nataka wanielewe, japo tukisema baadhi ya watu wengine kwa husuda zao, kwa sababu hiyo ndio kazi ya Waafrika, roho mbaya na husuda. Sukari babwana inapona, inapona kabisa, wala usipinge, unapona kabisa. Na wako watu paka wengine wanatibu ukimwi na mtu anapona kabisa. Ila tatizo letu Afrika tuna roho mbaya. Akisema maneno haya mzungu utaona watu wanavyomtolea mimacho. Akisema Mwafrika anaonekana yule mwizi, tapeli, mwongo na matusi kwenye mitandao, kitu ambacho sidhani kama tunafanya ni akili, si kitu sahihi na wala kifai. Hata kama mimi sitibu ukimwi, lakini wako watu wanatibu ukimwi, wako watu wanaotibu maradhi mabaya mabaya. Sasa kwa wale wenye tatizo la kisukari, naomba mnisikilize ndugu zanguni, sukari inatibika na inapona bila wasiwasi. Msingi tujue tu kwamba ni sukari ya aina gani. Kuna types 1, 2, 3. Sukari namba 1, namba 2, namba 3. Tuijue hiyo sukari na dawa zake ziko tofauti tofauti. Ili la kwanza. La pili, tujue umri wako. La tatu, tujue sukari imekaa mwilini kwa muda gani. Hivi vitu ni lazima tuvijue. Baadaye tunakupatia dawa yetu isiyokuwa na ushirikina, ni miti shamba. Utatumia, baadaye utaanza kuona mwili wako una gain, unakuwa safi. Na tunachokwenda kushughulika nacho sisi sio kushusha sukari. Hata dawa za hospitali ukila zinashusha sukari. Tunashughulika sisi na kongosho, kwenda kuipa virutubisho kongosho ili iweze kutema insulini.
Na kazi ya insulin ni kuyayusha sukari inayozidi mwilini. Hiyo ndo kazi yetu. Sasa ukilipuuza hili, utafika wakati kama una sukari, figo zitaharibika, macho yataharibika, mwili utajaa vidonda, na vidonda vya sukari, wallahi Mungu atulinde na tukinge, vinatoa harufu, hata mkeo atakukimbia, watoto watakukimbia na kadhalika. Hiyo ndio sukari. Hiyo ndiyo sukari. Nafikiri mnanielewa ndugu zangu watazamaji, eh? Tatizo la pili tunalotibu ni tatizo la kukosa nguvu za kiume. Na hapa napo nisimame mnielewe. Ndugu zangu, nguvu za kiume ni gonjwa mtambuka la dunia, sio Tanzania, dunia. Watu 90% hakuna mtu anaweza kufikisha miaka 50 na akabaki kuwa salama. Haiwezekani. Uanzie miaka 45, 50 mpaka 60, 45, 50, 60, 65. No, huwezi kubaki salama. Kwa nini ubaki salama? Kwanza maradhi yamekuwa ni mengi. Watu lazima muelewe, maradhi yamekuwa ni mengi. Zamani wakati sisi tunakuwa huwezi kumuona mtu mwenye umri wa miaka 35 eti ana kisukari. Sasa hivi sukari mtu nampiga mpaka na miaka 20. Kuna watu wanazaliwa na sukari, watoto. Sasa sukari inaweza ikamfanya mtu akapungukiwa nguvu, pressure, vidonda vya tumbo, ugonjwa wa gauti, msongo wa mawazo, haya ni maradhi, au mshipa wa ngiri au tezi dume. Haya maradhi yote niliyotaja hapa, wakati wa nyuma miaka 50 iliyopita kulikuwa hakuna haya maradhi ndugu zangu, yalikuwepo kwa asilimia ndogo sana, na wazee wetu waliyatibu kwa mitishamba tu. Ila tunachofeli sasa hivi watu wa mitishamba au tiba za kisuna, akija kwako mgonjwa, hata kama hujui unajifanya unajua tu. Hapa ndipo tunapofeli. Wazee wetu wa zamani walikuwa sio wenye roho mbaya. Ilikuwa akikukuta kama hujui wao, wewe hujui, unamwambia mwanangu au kijana wangu, nenda pale kwa bwana Abdalla, yeye anajua hii taaluma. Hii ilileta msaada mkubwa sana na unafuu kwa wagonjwa, na wazee walionekana wanajua sana. Kwa hiyo ugonjwa wa nguvu za kiume unasababishwa na hayo. Ukimwona kijana barobaro ana tatizo hilo, basi ujue yule kijana alikuwa na mchezo wa kufanya masturbation. Wazungu wanasema, kwa Kiswahili anajichua. Ni tendo baya sana hilo, Mungu alitaki na lina athari kubwa sana kwa mwanadamu. Na ndio maana Mungu akikwambia kitu hiki hakifai, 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 kina madhara. Sasa ukifanya baadaye utakuja kuona madhara yake. Madhara yake ni kuja kuua nguvu za kiume, bado umri bado mdogo. Na kuna nguvu za kiume zinakuisha kutokana na jini mahaba. Ukiwa na jini mahaba, dalili zake unaota usiku unafanya tendo la ndoa, unaingiliwa kwa mwanamke. Kwa sababu wako wanawake wengine akifanya tendo la ndoa anasikia maumivu makali sehemu za siri. Haya yote yanatokana na majini mahaba, lakini huku kukosa nguvu kwengine kunatokana na kisukari. Sasa dawa tulionayo, hebu ngoja nikueleze. Unajua tufike sehemu tuambie watu kweli. Tusiambie watu maneno ya uongo. Hii ni tiba. Tiba inataka ukweli. Ndugu zangu, kwanza mjue mzungu amehangaika, hajawahi kupata dawa ya nguvu za kiume. Waafrika tunahangaika, hatujawahi kupata dawa za nguvu za kiume. Ila ipo dawa nikikupa, ukiila kama ninavyokuelekeza kwa dozi yake nzima, ukaitumia ndani ya mwezi mmoja, kwanza unapoanza tu siku ya kwanza utaona mabadiliko makubwa sana. Hii dawa ukiila ni virutubisho ndani ya mwili inaenda kujaza. Na ukila siku ya kwanza tu, siku ya pili utaona balaa lake. Inaitwa hakuna kulala. Hii utakuwa na nguvu kwa muda wa mwaka mmoja. Naomba mnielewe ndugu zangu wa Tanzania. Hii ukiipata utakuwa na nguvu kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kila mwaka utakuwa una renew dose. Sasa mtu kimwambia hivyo, kwa sababu wengi tumezoea tudanganywe, anapinga, anataka yeye ya moja kwa moja. Sasa unamwambia yeye ndio hii ya moja kwa moja kutokana na akili zake zilivyo. Kwa sababu watu wengi hawataki kuambia ukweli. Ukimwambia ukweli anakuhesabu wewe muongo. Mimi huwa napenda watu kuambia ukweli. Hakuna dawa ya kutibu moja kwa moja tukio hili. Kwanza naomba muelewe, kila tunavyoenda tunakuwa, umri unavyokuwa, nguvu zinashuka ndugu yangu. Kama ulikuwa barobaro 35 30 unaweza kupigana na watu watatu. Ukifikisha miaka 55 huwezi kupigana na watu watatu.
Ulikuwa unaweza kukimbia kilomita 10, ukifikia miaka 55 utakimbia kilomita 3. Ulikuwa unaweza kufanya tendo la ndoa mara 3, ukifikisha miaka 55 utafanya mara 2 au mara 1. Yaani hili jambo lazima tulikubali, tusidanganye watu. Ila nguvu tunayokupa ni virutubisho ndani ya mwili kwenda kufanya uchocheo, kuleta hisia ya tendo la ndoa, msisimko, uweze kushiriki, iwe mara 1, mara 2, mara 3, ili umfanye mwenzako ajisikie amani. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa unaweza ukatupigia simu, na kwa wale wenye maradhi ya kishirikina, maumivu makali ya miguu, utatupigia simu yetu. Watu ambao wana maumivu makali ya kichwa kutokana na ushirikina, mwili kuwa unawaka moto, moyo kuwa unakwenda mbio, haya mambo yote kama unayo, utatupigia simu yetu kupitia WhatsApp. Kama uko nje ya nchi, tutakutumia kwa DHL. Kama uko ndani ya nchi, tupigie mkoani, tutakutumia kwa mabasi yako ni mengi. Nimependa kulieleza hili ili kuwaweka watu wajue. Waafrika lazima tuamshe akili zetu, tusiwe watu wajinga tu. Tusitake kujiangamiza kwa mikono yetu wenyewe. Kuna vitu vina dawa. Huu ugonjwa wa sukari, pressure, si kwamba wazungu wameshindwa kutibu. Pressure, sukari, wazungu wanaweza katibu. Hata ukimwi wazungu wanaweza katibu. Wanatibu. Wallahi nakuapa kwa dini ya Mungu. Lakini wakitibu haya wazungu hawana resources zozote, hawana madini, hawana chochote, wako kwenye majangwa tu. Kwa akili yako wakisema tunatibu, tunatoa dawa za ukimwi, dawa za sukari, za pressure, wazungu wataishi vipi? Kwa lazima ya maradhi wayaache ili waendelee kutengeneza dawa wapate hela na wao. Kufa kufana. Kwa ndugu yangu, ukihitaji huduma yetu na huduma nyinginezo, usisubiri mpaka niyataje mambo yote hapa, siwezi kuyataja. Kama una matatizo mengineyo, tupigie simu. Sasa kuna watu wenye chuki, tuna husuda. Chuki, Waswahili tunaita kisokolo kwinyo kwa lugha ya Kitanzania. Anaumwa lakini anaishi kwa kudharau watu. Ah, yule waongo tu ndo matapeli tu hawa bwana we. Sasa kama tapeli mkweli uko wapi? Waonyeshe watu, waambie jamani, hao waongo, wa kweli hao huku. Watu wanaumwa, watu waende. Na sio lazima kila unayemtibu lazima apone. Duniani hakuna tiba ya namna hiyo ndugu zangu. Naomba mnielewe, ingelikuwepo hiyo tiba ya kuwa unamtibu mtu kila siku, kila mtu unamtibu apone, ingekuwepo hiyo tiba, wallahi na hapa, ingekuwepo hiyo tiba, hospitali wasingejenga mochwari. Wasinge, kwa sababu ingekuwa kila anaingia lazima apone. Maana ya kuweka mochwari hospitali zote kubwa kumaanisha kwamba kuna watu watakuja hapa watapona, wataondoka. Kuna watu watakuja hapa tutawatibu, hawatapona, hawatakufa, ila cha moto watakiona. Kuna watu watakuja hapa tukiwatibu watakufa. Kwa hiyo wekeni eneo maalum la kuweka maiti ili mgonjwa yule mfiwa aje achukue maiti yake. Kwa tuepushe kudharau watu kwa sababu wewe mtu fulani kakutibu kupona, basi watu wote waongo. Haingia akilini. Mbona madaktari wanakutibuni kwa gharama kubwa sana na mponi na mkati tamaa, mnaendelea kwenda hospitali mengine kuchukuliwa hela. Kuna watu wanatibiwa hapa waponi, wanatibiwa Zanzibar waponi, wanatibiwa KCMC waponi, wanatibiwa Muhimbili waponi, wanakwenda India waponi, wanarudi kwenye sanduku. Mbona wasusi? Kwa ni vitu vya ushamba vilivyojaa chuki, vilivyojaa husuda na roho mbaya. Huu ndio ukweli. Hata maombi ya dua, si kila anayeombewa lazima Mungu amsikilize maombi yake afanikiwe. Uongo. Si kila unayemuombea dua eti maombi yale yatasikilizwa anafanikiwa. Uongo. Kuna watu wanaombewa dua Mungu hana mpango na kuwasikiliza. Na kuna watu wanaombewa katika dua Mungu anasikiliza hapo kwa hapo anajibu. Na kuna watu wanaombewa dua Mwenyezi Mungu hawajibu, anawajibu baada ya miezi, baada ya masaa, baada ya masiku, baada ya mwaka, baada ya miaka. Unaweza kumwomba Mungu akupe watoto wa kiume, Mungu anakupa mtoto wa kike watupu. Wale watoto wa kike watupu wanakuja kuolewa na watu wa chama vizazi vyetu. Kwa haya mambo lazima tuyajue kwa namna hiyo.
Tuache jaziba katika tiba. Tiba ni kubahatisha kumwomba Mungu, na tuendelee sana kumwomba Mungu, ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu, na tujitahidi sana kuomba Mwenyezi Mungu atuponyeshe afya zetu. Kwa kama mtu ana matatizo ya shetani au anahisi ana sihiri mwilini mwake, au kama kuna mtu ana tatizo la kutokufanya tendo la ndoa, ana sukari na maradhi mengine, atatupigia simu yetu hapo, inshallah tutaweza kumsaidia. Mimi nafikiri niishie hapo, maneno machache yenye kueleweka. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.